Mwanaume. Nikaja nikashangaa yule mwanamume ile roho ya kunipenda ametoa wapi? Kwa hiyo mwanaume wa marehemu ananipenda mpaka hivi leo. Tunasumbuana, tunasumbua kichwa, yani yeye akili yake na mawazo yake yote yako kwangu, ananipenda yani ananipenda mpaka kupitiliza. Sasa nikajishangaa kwa nini na huyu mwanaume alikuwa akiniheshimu, amenipenda na yeye akaja akanishemeji akanitamkia kabisa.
Ambaye ni shemeji.
Najua yeye ni mkubwa kwangu.
Mm.
Sikupati hata mdogo wako ulikuwa sikupati, lakini mimi nahitaji kuwa na wewe tuendeleze maisha zaidi. Najua yeye akili yako itakuwa kama ya mdogo wako, tuendeleze maisha, tuzae watoto. Basi nikamwambia mbona imekuwa hivyo? Akaniambia najua utajifikiria na utajiuliza maswali mengi, lakini mimi ndio hivyo, nakupenda sana shemeji. Yaani nakupenda.
Mm.
Kaa jifikirie, tuendeleze maisha kwa sababu hela niliyokuwa nayo nitaitumiaje, sielewi hata cha kutumia tujenge, yani hiyo akili sina. Nilikuwa tumepanga mambo mengi sana na Mariam. Natokea niwe na Mariam nikashangaa kipato changu kinaongezeka, hata hela zinavyokuja sizielewi elewi. Nikamwambia haina shida, acha nitakufikiria. Au jambo hili kama unaliona ni rahisi sana unaweza ukafika kwenye familia ukaenda kuliongea. Nikashangaa na wazazi wake nao hilo jambo wakaliafiki. Na wakafika mpaka nyumbani kuongea na wazazi. Wazazi wakasema hicho kitu hakiwezekani.
Kwa upande wako.
Kwa upande wangu haiwezekani mdogo kurisiwa na mkubwa. Alafu pia mila za kwetu za kurisiana hivyo vitu havipo. Alafu kwanza huyu ni mkubwa, ampati hata kwa sababu hata marehemu ana mwenzake anatoka ndo amfuate huyo. Kwa hiyo haitawezekana. Lakini bado wakawa wamesimamia kwamba msimamo ule ule. Ananiambia nashangaa nazidi kukupenda, nikilala naota nafanya mapenzi na wewe. Nikamwambia sema kabisa, yani nalala nafanya mapenzi kabisa na wewe. Yaani nakuota, yani nikikaa hivi nikifanya kazi hisia zinakuja, yani naanza kumsahau mke wangu. Nikamwambia haya tusubiri tufikirie kwamba inawezekana, tunaweza tukaenda mbali, tukanunua hata sehemu tukakaa kwa mbali, ndugu wasijue kama tunaishi. Sasa mimi sikumvunja moyo, nikamwambia basi haina shida, nisubiri na mimi nifikirie, au subiri na mimi nimuombe mke wako, kwa sababu kama kitu kimekufa lakini roho ipo.
Mm.
Naweza tukamuomba tumsikize naye katika usemi wake anasemaje. Hata kwenye njozi atanijia kuniambia dada unakosea au dada sawa, tutamsikiliza naye kwa sababu yule ni mdogo wangu. Akanambia sawa. Nimekuja huko nikakaa nikarudi zangu Tanga kwenye 40, na wao wakaja kwenye 40, tukamaliza 40 pale. Lakini kinachoshangaa marehemu mara tunamuona, mara chakula unachokiweka unakuta kimeliwa. Sisi kila nyama tatu na yeye anachukua tatu. Yaani kile tunachokila na yeye anachukua hicho hicho. Kwa hiyo singine kuta tu namuona vup, mama anale mwanangu mwanangu amepotea. Kwa hiyo ndio maisha ambayo tunaishi kwa sasa. Hata chakula anakuwa anakula. Tukilala ndani tunamuona, yani ndio maisha ambayo sasa hivi yanatusumbua, yani ukilala ndio hivyo.
Sasa turudi pale ambapo sasa mpaka siku unaongea naye kwenye simu pale, na wewe kwa upande wako kukawa kuna matatizo kwa upande wako. Hiyo ilikuwa ni kwa upande wa Mariam sasa mpaka kupelekea kifo chake.
Kwa upande wangu nilivyoanza kuongea naye akaniambia huyu mtu atakupigia simu atakuja. Nilivyomaliza kuongea naye simu, na kweli yule mtu alinipigia simu, nikashangaa amenipigia simu, halo niambie mama yake. Nikamwambia poa, vipi sasa nimekumisi sana mke wangu, naomba nisamee aliyopita yamepita, lakini nataka nije ili tuyakae tuyajenge. Alivyoniambia hivyo mimi nikamwambia hapana. Umesahau nini? Unafuata nini?
Mm.
Mimi sihitaji uje.
Ukawa mkali wakati lengo lako lilikuwa ni kumpata.
Nikawa mkali. Lengo langu huwa kumpata, lakini nikashangaa ghafla tu hasira ikanijia. Yule mzee akanipigia, akaniambia hivi wewe fala. Hivi unaona mimi nafanya kazi ya kirahisi rahisi? Mimi umehitaji mtu wako. Nimekulengesha uje naye, na unapokuja naye nitakuelekeza gesti ya kukutana naye. Alafu kuna kitu nitakupa maneno ya kulala naye. Hulali naye hivi hivi. Lakini wewe umemkataza asije. Nikamwambia naomba unisamee, ni jazba. Kwa sababu yani nimejikuta tu nimekutana na hasira ndo kama hivyo. Kwa hiyo naomba tena unisamee, labda univutie tena aje tena.
Mm.
Akaniambia nisubiri nitakapojisikia. Kwa hiyo nimekaa, akawa hilo zoezi hakulifanya. Mimi nikapata kazi mwisho wa lami, nikaenda kufanya kazi.
Mm.
Nilikuwa ni kazi ya dukani. Sasa nikaona nenda na kurudi chakula nini sitaweza. Nikamwomba bosi niishi pale pale kwake, na bosi alikuwa ni wajina wangu. Akaniambia basi haina shida, somo inabidi ukae. Nikawa nakaa kule, nimekaa kama wiki, nikaona simu napigiwa saa 6 za usiku. Napokea ni ule mzee. Hujambo mwanangu? Si jambo. Za huko nzuri. Nimeoteshwa kuna kazi nitakiwa tufanye na wewe. Nikamwambia kazi gani? Umelala na nani? Nikamwambia mimi nalalaga peke yangu. Uko tayari kunisikiza nachokitaka kuongea? Nikamwambia niko tayari. Akaniambia mimi nimeoteshwa. Kwanza uke wako ni mkubwa au ni mdogo?
Nikamwambia ni kujua uke mkubwa na mdogo mi kwangu, yani hiyo ni ngumu, siwezi mi kujua hichi kwangu ni kikubwa au cha mwingine ni kidogo. Wanalingana na Mariamu uke wako. Nikamwambia yani kwanza kumchungulia mtu yule ana maisha yake, anaoga anavaa kivyake na mimi navaa kivyangu. Kwa hiyo siwezi kujua na Mariamu tunalingana maumbile, sijui. Kwa hiyo mimi sijui. Hivi kuna sharti lolote nilikupa? Nikamwambia mimi hujawahi kunipa. Sijakupa masharti usinyoe? Hapana, mimi hujanipa. Hapo umenyoa au hujanyoa? Nikamwambia tokea nimenyoa na kama wiki mbili. Basi usinyoe tena. Kwa nini? Akaniambia mimi ndo nimekuambia unataka mafanikio. Tunamtaka mtu wako. Nikamwambia mimi ndio namtaka mtu wangu. Akaniambia kesho nataka uage kazini, na ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Uage kazini unaenda kwako. Nitakupa maelekezo asubuhi. Asubuhi nilipoamka akanipigia simu, vipi Amina? Nikamwambia safi, shikamoo babu. Marahaba za huko nzuri, umeamka salama? Kwa hiyo unaenda? Nikamwambia umeomba ruksa? Nikamwambia sijaomba. Sema kabla hujaomba usharuhusiwa. Kweli mimi nilivyokuja kumwomba bosi akaniambia haina shida. Leo uingii kazini, unaweza kwenda kulala kwako. Nikamwambia sawa, nikapika pale chakula, nikamaliza, nikaoga. Mara mtu wangu akanipigia simu. Vipi mama mtu uko wapi? Nikamwambia niko kazini. Unajua tokea nimekupa hela kupanga chumba sijapaona kwako. Nataka nipaone kwako. Nikamwambia sawa. Tukutane basi Kitunda. Nikamwambia sawa. Saa ngapi? Akasema mimi nitatoka huko kama saa 6 tukutane Kitunda. Sawa sawa. Mimi nikaenda hewani. Mara babu akapiga simu, vipi safi? Nimeona mbona hapo umeongea na mtu wako? Nikamwambia ni sawa, ameniambia tukutane Kitunda. Akasema achana naye, mpotezee, usikutane naye. Tufanye ile zoezi ambayo nakupa kwanza. Alafu yeye utakutana naye kwa muda mwingine, nitakupa maelekezo ya kukutana naye. Yaani mpinge, mkatalie, usimkubalie kabisa. Sawa? Basi mimi nikaoga, nikamaliza, nikavaa, nikampigia mtu wangu, mimi ndo natoka. Akanambia basi na pia natoka, tukutane Kitunda. Nikapanda gari mpaka Kitunda, nilifika Kitunda kukutana na mtu wangu. Mara babu akanipigia simu, akanambia wewe mpumbavu, hivi unachokifanya unaona ni kizuri? Wafikiri mimi sijui na kuona na kuona wewe mwanaume wako. Kwa hiyo unanifanya mimi mtoto niloharibu dawa zangu afu nikakaa kwenye mbuyu hapa, wewe unafanya upumbavu. Nikamwambia babu mimi nimeshindwa. Nimeshindwa nini? Mwambie aende zake. Ah, mimi ile nikashindwa kufanya vile. Tukaja na mtu wangu mpaka hotelini, akanunua chakula, akala, tukaja zetu. Kabla tujaja navuka tu barabara. Kwa sababu babu aliniambia nisigeuke nyuma nisiongee na mtu. Kwa hiyo yale masharti sikufanya kwa sababu nilikuwa na mtu wangu. Tunavuka barabara ghafla nikaona giza, sioni. Yaani hata ninapoelekea sioni kitu chochote, ni simuoni mtu yoyote.
Ghafla.
Ghafla tu. Sasa mtu wangu akaniambia mbona hivyo sikuelewi, lakini mimi chanzo nakijua, yeye hajui chochote. Baadaye ile hali ikanirudia, ikatoka. Tukatembea tembea, mara simu ikaingia. Kwa hiyo unajifanya unafanya vile unavyovitaka wewe. Nikamjibu tu hakuna, afu nikakata simu. Yule mwenzangu kaniambia mbona sielewi simu zako zimekuwa nyingi? Akaambia hamna, kuna mtu tu hapa naongea naye. Basi tukaja na huyu mtu wangu mpaka nyumbani. Sasa tunafungua mlango, nafika tu mlango nimefunga, lakini akatoka boja jipaka jeusi ndani kwangu. Sasa nikashangaa mbona mlango nimefunga? Hichi kitu kimetokea wapi? Ah, na yule akajiuliza, lakini ilikuwa shida. Tukaingia ndani, nafika ndani napanda tu kitandani giza. Sioni. Baadaye ile hali ikaniishia. Kafanya tunachokifanya, tumemaliza pale. Mwanaume sasa atoe wallet. Haoni wallet, haoni simu, haoni hela wala funguo. Sasa akaanza kuniuliza, Amina, mbona mimi nimekuja na vitu vyangu na simu tuwasiliana nayo iko wapi? Nikamwambia mimi sijui. Akasema, mbona hivi vitu vya ajabu, ningekuwa ni mwanamke wangu naanza kulala na wewe siku ya kwanza sikujui. Yaani ningekuwa na mashaka makubwa sana.
Jua umemuibia labda.
Lakini wewe ni mtu wangu, ni wa siku nyingi na tunapanga mambo mengi na tunatoka sehemu tofauti tofauti. Mbona hichi hivi kuna kitu gani? Lakini mimi tatizo nalifahamu. Basi nikamwambia mimi hapa nimekuja na 10,000, nitakupa 4,000 nauli. Akasema du, mbona hivi vitu vya ajabu ajabu, kama mtu amechanganyikiwa, lakini mimi naelewa. Tukapanda bajaji mpaka kuna sehemu tukafika, bajaji ikagoma kwenda, ikaharibika. Tukabidi tutembee tembee na miguu mpaka kufika mbele, tukapanda bajaji nyingine mpaka Kitunda. Kufika Kitunda nikampa 4,000 ya bajaji ya pikipiki, akaondoka zake. Lakini kabla hajaondoka akapigiwa simu. Vipi? Mbona umetoka funguo umeacha mlangoni mpaka funguo za gari? Hasa pale akajiuliza, Amina, mimi mbona funguo nimefunga mlango wangu nimekuja nazo, lakini funguo ampigiwa na mpangaji mwenzie.
Amepigiwa simu na kati simu ilipotea. Simu zilizipotea na pote.
Ilipigwa kwangu sasa.
Ah.
Mbona ameondoka funguo umeiacha huku? Akasema, ah, funguo mlangoni. Imekuwaje? Akasema mimi nimekuja leo kwa mama mtu huku.
Lakini nilikuwa sina funguo na simu niko navyo, akasema kuna vitu tunavyoviona hapa mbona vya ajabu. Akasema basi poa, mimi nakuja. Akaniambia mimi moja niende zangu, akaenda. Nafika kule nyumbani sasa, nimeingia ndani nikapigiwa simu, sikupokea. Nikapigwa tena nikapokea. Hivyo na nyamazia hapo, si naangalia TV. Nikitizama kweli naangalia TV, usipo na bosi wako leo nakudhalilisha.
Mm.
Utachapa bakora, fimbo humjua anayekutandika ni nani.
Mm.
Mimi nikamwambia kwani nimekosa nini? Utajua ulichokikosea. Hivi unajua mimi unanifanya mimi mpumbavu. Nimetengeneza dawa zangu, nimekaa mimi kazi yangu siku zote nimeshakuambia Amina, nafanya kazi kwenye mbuyu mkubwa, hakuna hata mtu. Na ni sehemu ya kutisha peke yangu. Wewe unanifanyia vitu vya ajabu kwa mafanikio yako. Kwa maana sasa mwanamume, nataka kukuuliza, amekupa shilingi ngapi? Nikamwambia hajanipa. Kwa nini? Hana. Unajua nilichokufanyia? Nikamwambia mimi sijui, lakini unanikosea. Tena naomba usinijibu chochote kibaya, sije nikakufanyia kitu kibaya, sishindwi hata kukuua. Nikamwambia basi nisamee. Nikaa naangalia angalia TV, kulala sasa naogopa. Nilivyoenda kulala nikasali, nikalala kama kawaida. Asubuhi nimeamka nishafagia uwanja naosha vyombo. Nikaona simu inaita, namba ngeni. Nikapokea, sikujua ni nani kwa sababu amenibadilishia namba. Napokea, hivi unaenda kunifanyia mimi vitu vya kusudi? Hapo si unaosha vyombo? Nikitazama naosha vyombo. Sasa mimi leo nakuwa, mimi natembelea matako, mimi napaa na ungo. Mimi tokea nadhaliwa hivi vitu niko navyo siku nyingi, kwa hiyo huwezi kushindana na mimi, huwezi kunikopa, huwezi kunikimbia. Mariamu ananijua vizuri sana.
Mm.
Nikamwambia baba, mimi ni kama mwanao. Mtoto akikinyaa kiganja unakikata unakifuta, kwa sababu mimi ni mwanadamu, nina mapungufu. Na aliyokutana naye ni mwanadamu na ni mtu wangu. Kwa hiyo kama nimefanya hivyo naomba nisamee. Siwezi kukusamee mpumbavu wewe, na ole wako hii siri umwambie mtu. Mdomo wako utakuwa speaker kwa kila mtu, yani ukiongea inasikika kama speaker. Nikamwambia mimi siwezi kumwambia mtu yoyote. Basi kamaliza kazi zangu naenda dukani, akanipigia tena. Lakini hakunipigia kiukali. Ehe, hivi unapenda mama ninavyokufokea? Mimi sipendi ninavyokufokea, sipendi kabisa Amina, nakuwa mkali kwa ajili yako. Mimi sipendi kukufokea. Sasa kwa hilo sharti uliokosea, nataka nikupe sharti. Kaambia sharti gani? Sharti nalokupa, usinyoe nywele zako za huko chini, usikutane na mwanamume wa aina yoyote mpaka ruksa nitakayoitoa mimi hapa. Tumekubaliana? Naambia tumekubaliana. Hapa niko kwenye mizimu, sauti yako inasikika. Tumekubaliana? Nikaambia mimi nimekubali. Na kama utafanya ulale na mwanamume katika maisha yako, yatakuwa maisha yako magumu, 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 na huyo mwanaume utalala naye atakuwa ni wa kwanza na wa mwisho. Hutopewa za saizi na mwanaume yoyote mpaka unakufa. Nikaambia sawa, hilo sharti mimi nimeliweza. Mimi nasafiri, nikirudi nitakucheki. Nikaambia sawa. Haya, lakini kuna nitakurushia vocha. Nikaambia sawa. Nikaona naingia shilingi 2000 kwenye simu.
Kakutumia vocha kwa upendo.
Kanitumia kwa yeye, kwa kanitumia vocha.
Mm.
Nikaambia sawa. Umeiona? Nikaa alivyoiona mimi sikumpigia kwa sababu tayari nina hasira. Akaniambia yaani hivi wewe ni mwanadamu wa design gani? Wewe mbona unaga shukurani? Nikaambia kwa nini babu? Nilivyokutumia vocha, uliniambia asante babu. Nikamwambia hapana. Nilikuwa nina kazi, una kazi hapo uangalie TV? Nikamwambia ndio naangalia mchezo, lakini mimi ningekupigia. Hayo sio maisha. Ninapojitoa kukutumia kitu na sijawahi kumtumia mtu vocha hata siku moja. Situmagi vocha hata marehemu sijawahi kumtumia vocha hata siku moja. Lakini yeye nimetokea kutumia vocha. Alafu hivi unajua Amina, mimi ninachokupendea tabia zako. Amina una tabia za tofauti, huna tabia mbaya. Yaani wewe ukiwa na mtu na mtu afu umetulia ni mwaminifu, ni tofauti na mdogo wako. Mdogo wako asikii sana, ila nitamfunga kwa yule mwanamume atulie. Nikaambia sana hivi unajua nakuonea una miezi mingapi hujawahi kukutana na mwanamume? Nikaambia hamna. Akasema sasa mimi mbona na mwaka mzima hujawahi kukutana na mwanamume? Nikaambia mimi niko busy na kazi zangu. Ninavyohangaika. Akasema yaani hicho ndo ninachokupendea. Yaani ni mwanamke ambao umetulia. Lakini yale maneno nikasema mbona anasema ndo anachonipendea? Yaani wewe ni mstaarabu. Yaani umetulia na mtu na mtu, yaani huyo huyo uko busy na kazi zako. Yaani nimekupenda sana, nimekuonea huruma kutokana na muda mrefu unakaa ufanye hicho kitendo, mtoto wa kike lazima afanye hicho kitendo, na maana nikakata kukuletea huyo mtu ulale naye. Nikaambia basi nikirudi tutafanya hilo zoezi. Sawa sawa, nikaambia sawa. Anatakiwa hivyo uwe msafi hivyo hivyo, usikutane na mwanamume mwingine kwa sababu huyo mtu unakutana naye hahitaji uchafu. Nikaambia sawa, akasafiri, akarudi, akakaa wiki akarudi. Alivyorudi akanipigia simu za huko bibi, nikaambia salama, shikamoo, marahaba, mimi nimerudi. Barabarani nimekutana na ajali. Nikaambia pole sana, umefika sana. Sema nimefika salama lakini barabarani ajali bwana. Nikaambia haya, kwa hiyo lini tunafanya zoezi letu? Nikamwambia hilo zoezi labda kesho kutwa.
Yeye kujitambulisha kwamba anaishi wapi.
Yaani hapo anaishi wapi? Anakwambia utapajua. Hajawahi kujitambulisha anaishi wapi.
Ila tu anasema na maduka yangu na kujaga huko kuyaangalia Kariakoo na maduka makubwa. Na hata hiyo kazi nataka nikuachishe uingie kwenye maduka yangu. Kwa mwezi nitakuwa nakulipa mshahara 400,000. Ili kukizi kumsomesha mtoto nini na maisha yako. Nikamwambia sawa. Basi akaniambia ile zoezi tutalifanya lini? Nikamwambia labda kesho kutwa. Sawa sawa. Kesho yake ikafika akanipigia simu, vipi Amina? Tuko tayari zoezi tulifanye hapo, huyo mtu ni muingize, maana hapo nyumba nishaicheki haina kitu kikubwa sana cha kumzuia huyu mtu kuja. Ni nani anayekuja? Sema kuna mtu namleta, atakuja, atasalimia, ataingia ndani, mtafanya ya kwenu, afu watu wote wa nyumba hiyo nitawazuia kurudi nyumbani. Nikamwambia sikiza nikwambie, naomba nifunguke niwe mkweli kwa sababu nahisi kama wananinyanyasa. Nisikufiche tu baba yangu, mimi ninayemtaka ni fulani. Huyo unoniletea, kama umeshindwa naomba uache. Mimi lengo langu ni mtu fulani na nataka niwe na huyo huyo, sitaki masuala mengine.
Ambaye ni ule mtu wako.
Haya, akaniambia sijai kukutana na mwanamke mwenye msimamo na mwanamke mbishi na mwanamke ambaye sio muoga kama wewe. Aya, nimekubali. Nitafanya hilo zoezi kwa mtu wako. Nikaambia sawa. Nitafanya zoezi kwa mtu wako, basi kesho saa 7 hivi nitamleta huyo mwanamume wako mpaka sehemu alipo. Utampokea, mtafanya, mnafanya, nitakuelekeza. Nikamwambia basi sawa, ni hapo kesho. Haya. Anakata simu, namaliza tunakula pale, nafika saa 1 simu naingia. Nimeibiwa. Nipigiwa simu naambiwa Amina njoo haraka sana huku kunapokaa kumevunjwa, kumeibiwa. Nikipigiwa simu na Mariamu. Nikaja kweli usiku na bosi na gari yake mpaka hapa. Nilipofika hapa nikakuta kweli nimeibiwa friji, nguo, kachekicheki pale, tukaenda polisi mpaka mahakamani. Kwanza tulivyopigia simu na mimi nikamwendea hewani. Halo babu, za huko nzuri, shida nimeibiwa. Umeibiwa nini? Nikamwelekeza. Akaniambia haina shida, mwizi atakufuata kesho. Na kweli mwizi alinifuata mpaka sehemu nilipo, nikamleta mpaka hapa, akapigwa. Akapigwa kweli, ikawa hali mbaya, akapelekwa mpaka huko. Sasa ile kutolewa dhamana, bahati mbaya akakimbia. Nikashangaa kweli yule mwizi amenifuata mwenyewe. Nikashangaa, dada vipi? Safi. Sister umekuja? Nimekuja kule nyumbani sijakukuta. Nikamwambia subiri twende wote, poa, na kusubiri tuondoke. Kweli nikaja naye mpaka hapa nyumbani, akaadhibiwa hapa, tukampeleka polisi hapa.
Kwa alikiri mwenyewe, bwana mimi ndo nimeiba.
Akakiri nitawalipa.
Alikuja na vitu au
Vitu vingine kimojawapo ni hivi vilivyofungwa havikufunguliwa tena. Kwa hiyo havikufunguliwa tena, ndo vikaachwa hapo hapo. Ndo basi akakiri ni kweli ni shida, lakini mimi nitakulipa taratibu dada, naomba unisamee. Basi nikampigia simu akaniambia kuna sehemu naenda, nipe siku mbili nikirudi atakupa gharama zako na unaweza ukamzidishia na chengine, akakupa na hicho kitu ulichokiuza yule atakileta mwenyewe mpaka hapo nyumbani. Nikamwambia basi sawa, mimi nitashukuru ukinifanyia hivyo baba. Akaniambia haina shida, tuko pamoja. Mimi nakupenda sana mimi, lakini wewe mwenyewe ndo hueleweki. Nikamwambia basi sawa. Basi nikaa nampigia simu akanambia sawa, hilo zoezi nataka kulifanya, lakini nataka ufanye kwanza zoezi hili afu hivyo vitu viletwe. Nikamwambia sawa baba, mbona tunapelekana? Akaniambia mimi ndo nilivyokuambia.
zoezi lipi?
Zoezi la kukutana na mwanaume ambaye atakaye kuja, alafu vitu vyako vitarudi. Nikamwambia basi sawa. Muda huo Mariamu akanishauri, dada, wapitia wakati mgumu, kubali, ni siku moja tu. Mimi nikasema sawa, nimekubali. Akanambia uko fresh, hauko kwenye period? Nikamwambia sipo. Akanambia basi ikifika saa 12 nitakucheki hewani tuanze kwenda kufanya lile zoezi. Kweli ilipofika saa 12 nilikuwa niko kwa Mariamu, akanipigia simu, halo vipi, uko tayari mama? Nikamwambia niko tayari. Basi naomba uelekee nyumbani kwako. Ukifika kwako kaoge maji, vaa kanga moja, nitakuelekeza jinsi ya kulala, afu kuna mwanamume atakuja utalala naye. Nikamwambia atafanya mapenzi kama ulivyokuwa naye Hussein, na naomba uenjoy. Nikamwambia haina shida. Basi nikaenda. Nilivyoenda, nilivyokuja hapa nikaingia ndani kweli, nikaenda nikaoga, nikapaka mafuta. Akanambia si upo tayari? Niko tayari. Sogeza dirisha kidogo, nikasogeza. Nilivyosogeza kweli nikashangaa mtu ananiita Amina ya kwanza, Amina ya pili, Amina ya tatu. Nikamwitikia nakuja. Nilivyofika nikamsalimia. Japo masharti nilipewa nisimsalimia. Ninavyokuja tu nikifungua mlango nasimama naambia ingia ndani. Lakini sikufanya hivyo, nikamsalimia za saizi na akaenda.
Alikuwa ni nani sasa?
Nilikuwa ni mkaka ambaye simtambui, je kumuona. Nikamsalimia akaitikia, nikamwambia vipi? Sasa nimejikuta tu nimekuja huku kukusalimia, sijui natokea wapi, nimekuja kukusalimia. Nikamwambia Basi sawa.
Na bado tunaendelea na mwendelezo wa historia ya dada yetu hapa kwa yale yote ambayo ameyapitia na changamoto zote ambazo amekuwa akituelezea hapa. Kwa hiyo bado tuko naye na tunaendelea naye mwendelezo wa matukio yote ambayo yaliweza kumkuta. Mara mwisho tuliishia wapi vile?
Tuliishia ndo namsalimia yule jamaa, namuuliza umetokea wapi? Akasema nimejikuta tu.
Ah, okay. Ah, okay. Hey, baada hapo sasa ikawaje?
Basi mimi nikaambia, nikarudisha kikombe ndani nikamsindikiza.
Mm.
Kufika mbele kidogo akaniambia, dada wewe unaenda wapi? Rudi tu, ishia hapa hapa. Mimi nikarudi zangu.
Mm.
Nilivyorudi nakaribia maeneo ya nyumbani, simu ikaita. Nikapokea.
Mm.
Ndo umefanya nini sasa? Nikaambia mimi nimeshindwa, siwezi kulala na yule mtu. Umeshindwa vipi? Unatakiwa kulala naye kwa sababu hapo mafanikio yako ndo yanapotakiwa, mafanikio yako ndo hayo. Wewe umeshindwaje kulala naye? Nikamwambia mimi siwezi.
Mm.
Turudie tena. Nikamwambia sawa, haina shida.
Mm.
Nikarudi kajiandae tena kwenda kuoga, ujipake mafuta mengine. Yaani kwanza ungepata tatizo kubwa ulivyomsindikiza njiani.
Mm.
Lakini wewe una Mungu sana. Nikamwambia haya, nikaja nyumbani nikajiandaa, nikaingia kitandani. Baadaye nikatoka, nikakaa sebuleni. Akanipigia simu, mbona kitandani nikikutizama sikuoni? Mbona ndani wewe haupo? Nikamwambia niko sebuleni, ndo makubaliano yetu. Nikamwambia hapana. Ndo uingie ndani. Sikuingia ndani, nikaomba Mungu pale, nikasali, nikaomba Mungu kwa uchungu mpaka nikalia, kwa nini napitia wakati mgumu, shida nini, nimekosea nini?
Mm.
Ndio niliposhangaa radi ikapiga kubwa na mvua na simu yangu kuzima
Ukiwa na unafanya hayo maombi.
nikiwa nafanya maombi. Na hapo po radi, mvua ilipiga kweli na miradi na simu yangu ikajizima yenyewe.
Mm.
Nikaa kidogo, kuna majirani zangu wakaja, Amina Amina, nikamwambia karibuni.
Mm.
Asante, tumejisikia tu kuja kukufuata, tumeona radi hizi afu wewe ni muoga, twende nyumbani. Nikaondoka zangu mpaka kwao, nikawahadisia, wakasema basi tulale hapa, tutafungulia redio ya Mwamposa, tukapiga maombi usiku, tukalala na redio ya Mwamposa mpaka asubuhi. Asubuhi ndo akanipigia simu, vipi? Kwanza alinipigia yule mkaka ambaye alimuunganisha mdogo wangu kwa yule mzee. Vipi? Nikamwambia poa, mbona unanisababishia matatizo Amina? Nikamwambia matatizo gani? Hivi unamjua yule mzee? Nikamwambia simjui vizuri. Anapokuambia kitu chake naomba ufanye, usipinge. Yaani usipinge, unanipa wakati mimi mgumu kwa sababu hapa ninapokuambia naenda kazini, naenda kuamsha gari, sio naendekea Tunduma huko. Nimeshindwa kwa ajili yako, maneno kibao anaongea, mimi sipendi. Kwa nini ukifanya mara moja kuna shida gani? Nikamwambia hapana, simu ilizima yenyewe na mvua ilinyesha. Akasema basi mpigie umpe maelekezo na mimi nitampa maelekezo. Kabla sijampigia yule mzee akanipigia. Basi nikampa maelekezo, akaniambia haina shida. Nikamwambia na mdogo wangu hata hivyo anasafiri. Kwa hiyo unavyonizibia riski hivyo nitaishije? Akaniambia kuhusu kula kwako ni juu yangu mimi, nitafanya kila kitu afu jioni nitatuma hela. Nikamwambia basi sawa.
Mm.
Nilipofika jioni akanipigia simu, akaniambia subiri kidogo nitakurushia hela, lakini tufanye ile jambo letu. Nikamwambia kwa sasa hivi siko sawa.
Alikuwa anakusisitiza sana.
Yaani nisisitize hilo jambo.
Mm.
Nikamwambia mimi siwezi, nipe muda kwanza kidogo wa kufikiria, maana hilo nalo ni kazi. Akasema najua ni vigumu, afu najua wewe huwezi, lakini fanya kuweza kwa mara moja. Wewe si una mtoto umeniambia? Nikamwambia una mtoto wangapi? Nikamwambia mmoja tu wa kiume. Wewe mtoto atasomaje, ataishije? Na ni kwa nini dada mzuri uishi katika maisha magumu ya kiumaskini? Kwa sababu mimi nataka nipime unavyolala naye kama hivyo. Niangalie dawa zangu zimeenda sawa. Alafu mhusika mkuu atakuja. Nikamwambia yani baba amenishinda. Akaniambia basi kuna mtu mwingine nitamleta ambaye ni wa karibu yako. Ulale naye, alafu hela atakayokupa, nataka katika maximum yangu nataka kupe 100,000. Alafu laki hiyo nitakwambia kanunue kitu fulani uweke uuze biashara, watu watajaa, ndio utakapoanzia mafanikio yako.
Mm.
Nikamwambia sawa.
Akakutajia ni nani lakini?
Akaniambia lakini ngoja nijaribu kukuletea mhusika wako. Nikamwambia sawa, kama ni mhusika haina shida. Akasema lakini watakuwa ni wawili, atakuwa leo kesho huyu kesho, niangalie zile yani zile zile hela atakazokupa, nitakwambia kuna biashara utafanya. Hiyo biashara hii watu watajaa, watanunua, alafu ndo utajiri. Hakuna utajiri ambao hauna sababu, lazima uwe na sababu. Nikamwitikia sawa. Baadaye usiku akanipigia simu akaniambia, ila huyu mtu wako ni mzito. Yaani nimefika kila ninavyomsukuma mkuta akalala, nimemsukuma haji. Kwa nini huyu mtu wako ni mzito sana? Unajua mtu wako ni mzito sana. Nimemshindwa kuja. Yaani nimeshindwa, nilichokifanya nimempiga. Nimempiga kwa sababu kila ninavyomvuta aje huko inakuwa ni ngumu.
Bora tujaribu kwa watu wengine kwanza. Yaani tunapofanya, yaani hicho kitu kingine tunachokifanya tunakifanya kwa njia ya huyu mtu wako, kwa sababu matendo ya mtu wako atakuwa na yule mtu. Alafu baadaye atakaa sawa. Nikamwambia sasa kwa nini sasa umemshindwa huyo mtu? Akasema yaani ninavyokuambia nimemshindwa, alafu yule sio mwanamume sahihi kwako.